Mwokozi wetu Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu tena kwa neema yake this morning. Tunampa utukufu na sifa kwa sababu ni yeye mwenyewe amefanya tuendelee kuwepo. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya vile ambavyo ameendelea kutupa neema sana. Basi alfajiri ya leo, wacha tukaendelee tena kwa vile ambavyo Mungu ametupa neema ya kuendelea. Lakini wakati tunapokwenda kumshukuru Mungu, nikukumbushe kwamba mwanadamu amewekwa duniani na Mungu kwa makusudi yake, na ziko kanuni za kukaa, ziko kanuni ambazo katika hizo kanuni mwanadamu anapaswa kuzifuata, wanapaswa kuishi ndani ya hizo kanuni. Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumefika mahali ambako tunaangalia nini kilitokea. Mwanadamu alipewa kila kitu, but what happened? Ni nini kilitokea hata akajikuta amepoteza? Narudia kwamba najua unafahamu, lakini nikukumbushe, nothing happens, hakuna kinachotokea bila kutengenezewa mazingira. Mara nyingi kila tendo liwe jema au baya, kila kinachotokea kwenye maisha ya mtu kinakuwa kimetengenezewa mazingira fulani. So muhimu sana tukazingatia na kujua kwamba kila kitu kinachotokea kwetu kimetengenezewa mazingira. Yaani kuna mazingira yametengenezwa. Ndio maana hata Paulo kwa Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 anasema, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa nini? Ni kusema huwaga hana nafasi, but sometimes anajaribu kuitafuta nafasi. Sasa ukiteleza kidogo ukampa nafasi, anaitumia. Sasa ni muhimu ukajua kwamba kila kitu kinakuwa kimetengenezewa nini? Mazingira. Hakuna jambo linalotokea from nowhere, lazima kunakuwa na chanzo. Lazima kunakuwa na chanzo. Mwokozi Yesu na asifiwe sana. Kwa hivyo muhimu watu wakajua ya kwamba mambo hayatokei tu kienyeji. No, yako na vyanzo vyake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata nikamshukuru Mungu alafu tukapate kuendelea. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu sana, tunakuinua juu mno zaidi kwa sababu unastahili. Asante kwa sababu ya kila kitu ambacho Bwana umefanya katika maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu ya kila jambo ambalo limekuwepo katika maisha yetu, ni kwa utukufu wako. Mwenye haki Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu hata lile ambalo limetengenezwa na adui kwa hila zake, Baba unatushindia kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Alfajiri ya leo tena Baba, tuko mbele zako mwenye haki Mungu wetu na Baba yetu, ni wewe tunakuhitaji, hitaji letu ni wewe. Bwana, tuko mbele zako kukuhitaji wewe, tuko mbele zako kutafuta uso wako Baba, tunakuomba tafadhali tuonekanie. Yesu, naomba ukajidhihirishe Baba, naomba ukafanye mageuzi Baba, naomba ukafanye mapinduzi Baba, naomba ukajidhihirishe katikati yetu Bwana. Baba, ukizungumza na sisi Mungu wetu na Baba yetu, ukaseme nasi tena kwa mara nyingine na kwa viwango vingine na kwa namna nyingine Baba, na kwa lugha nzuri laini ambayo tutaelewa, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo. Ninamkemea shetani mharibifu ambaye huwa anavizia ili kuharibu tension za watu wakati wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, ninaomba neema yako Mungu mtakatifu, Bwana, zile roho za kupuuza na kudharau ninazikemea kwa mamlaka yenye nguvu ya jina la Yesu. That the Holy Spirit speak to us again in the name of Jesus and for the glory of the name of our Lord. Baba, asante kwa sababu unafanya kwa utukufu wako Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Sasa tulichokiona hapa kwenye ile sura ya 3 mstari wa kwanza kuendelea, ambapo tumesoma mstari wa kwanza na wa pili, tumesoma na watatu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwamba the serpent alikuwa anajaribu kutengeneza, nyoka alikuwa anajaribu kutengeneza nafasi ndani ya Hawa. Yes. Yaani nyoka alikuwa anajaribu kutengeneza nafasi. Yaani he was just trying to make a chance to make a chance, vile ambavyo anaweza kukamata, vile ambavyo anaweza kukamata moyo wa nani? Wa Hawa. So tunaona kitu cha kwanza kile anakuja nacho, anakuja na uongo ili kukamata, ili Hawa, ili story ianzie hapo na iendelee. Nilisema hivi kwamba isingewezekana kwa nyoka kuleta story ya kitu ambacho Mungu amekizuia kisifanyike, kwamba sasa kushawishi kifanyike.
Kwa urahisi namna hiyo kwamba alikuja tu siku ya kwanza once na akazungumza saa hiyo hiyo. No, kulikuwa na mazingira ya mazoea kati ya nyoka na Hawa kwenye kupiga story, lazima tu, kwa sababu haiwezi kutokea tu kienyeji. Sasa wakati wanaendelea kupiga story, ndio siku moja shetani ameingia ndani ya nyoka sasa, kwa sababu ameshajua kwamba Hawa kuna vile anaelewana, wanaongeaga, wanapigaga story, kwa sababu nyoka ni mrefu kuliko wanyama wote. Kwa hiyo wakati wanaendelea kupiga story, ndo akaingiza hii. Alipoengage ile habari ya kula tunda, lazima ilikuwa mpya kwa Hawa. Hawa akashtuka, lazima inawezekana, lazima alishtuka, hey, wewe unasema nini bana? Ni kuhusu kula tunda haiwezekani, kwa sababu Mungu alisema tusile. Sasa wakati anatoa ukweli, anamwambia sio kama nyoka au shetani alikuwa hajui kwamba Mungu aliwazuia wasile tunda, alijua kabisa, lakini alichokuwa anatafuta, alikuwa anautafuta moyo wa Hawa waweze kuingia kwenye hizo story, kwa sababu story hizo ndizo ambazo zingeweza kufanya kutengeneza nafasi ndani ya moyo wa nani? Wa Hawa. Ndio maana Biblia kuna mahali inasema hivi, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Narudia tena, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ndicho kilichomkuta Hawa, akaletewa story na story zikaanzia hapo. Mazungumzo haya yalikuwa mabaya, hayakuwa mazuri. Jamani, Mwokozi Yesu na atusaidie. Haya mazungumzo hayakuwa mazuri, mazungumzo kati ya Hawa na nyoka kuhusiana na kula tunda la mti wa mema, wa ujuzi wa mema na mabaya, hayakuwa mambo mazuri, hayakuwa mazungumzo mazuri. Wewe anaingia pale na Hawa bila kujua, anaingia kichwa kichwa. Anapoingia kichwa kichwa, na stories zinaendelea bila kujua kwamba story mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Mwokozi Yesu na atusaidie. Kwa hiyo wakaingia kwenye hiyo story, wakafika mahali sasa Hawa anajieleza. Tumesoma ule mstari wa 3 jana. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale. Kwa nini msiyale? Wala msiyaguse, msije mkafa. Anasema. Kwa hiyo wakati anaendelea, story inaendelea kunoga. Story zinafanyaje? Zinaendelea kunoga sasa, zinaendelea kuongezeka story, zinaendelea kuongezeka. Zinaendelea kuongezeka story. Kwa nini? Kwa sababu story ile inaendelea sasa, na Hawa nyoka kitu analenga ni kupata moyo wa Hawa vizuri ili aweze kumshawishi. Kwa hiyo wakati story zinaendelea, tabia au mwenendo au msimamo wa Hawa unaendelea kuharibika. Jambo la kunota hapa kabla hatujaendelea ni hili. Mwokozi Yesu na atusaidie sana. Sikia nikuambie kitu kimoja. I'm talking to women. Wanawake ni muhimu ukajua, na ninajua unafahamu, lakini nikukumbushe tena kwamba hisia za mwili wako, hapa kile tunapata hisia za mwili wako, na mara nyingi sana upotofu wa mwanamke unategemea masikio yake. Yaani hisia za mwanamke, moyo wa mwanamke na hisia za mwili wake zimeunganishwa na masikio. Hisia za mwili wake zimeunganishwa na nini? Na masikio. So anaposikia, kinachomsumbua mwanamke ni kusikia. Anaposikia anaweza kutekwa. Anaposikia hisia za mwili wake zinaweza kuamka. Nataka kuzungumza na wewe nikuambie jambo hili ya kwamba mwanamke, kama hutaki kweli kufanya hilo kosa, hiyo dhambi ya uzinzi, hutaki kuifanya hiyo dhambi ya uasherati, ni kweli hutaki kuifanya kabisa, acha story na huyo mwanaume. Unapokubali kupiga naye story, my sister, hakuna vile utaepuka. Ni nyinyi Waswahili mlisema, kwani ni mimi? Si ni nyinyi mmesema ati hakuna mkate mgumu mbele ya nini? Ya chai. Sasa wewe ni kama mkate mbele ya story za mwanaume, ni vigumu sana kuziepuka. Unapokaa, unavyoendelea kuchangia story pamoja na story zinazohusiana na mapenzi, yani moja kwa moja 99% ni ya kukamatwa. Sasa kilichotokea ni kwamba Hawa hapa anavyoendelea kuongea anaendelea kuharibika. Narudia tena, mwanadamu, na ujue ya kwamba mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Sasa kama hutaki hayo mambo huyataki, na kuambia tena, na hii niiweke, hii ni kwa watu wote, kadri unavyolisikia jambo, kama utaliruhusu liingie kwenye moyo, kuna asilimia nyingi za kuanguka, kuna asilimia nyingi za kutenda hilo jambo. Narudia tena, ukilisikia jambo ukaliruhusu liingie moyoni, Moja kwa moja hapa kuna hatari ya wewe kulitekeleza lile jambo. Kwa sababu gani? Wakati linapoingia moyoni, mchakato unaanza wa kulijadili, na kadri linavyojadiliwa linakuwa kubwa. Ndio maana wakati umepigwa kibao na yule jamaa pop, unaweza kubaa, wewe na wewe bana, sijui ukoje bana siku hizi, tabia zako bana, mimi sikuelewi bana, na ukaondoka ukaenda. Ukienda ukapata mahali pa kukaa na kuanza kukonsida lile tukio, ukaanza kuliwaza, kulitafakari, unalitafakari lile jambo lililotokea, ndivyo hasira yako inavyopanda na ndivyo unatamani ukapigane, ukalipize kisasi. Kwa nini? Kwa sababu linaendelea kupanda. Nataka ujue jambo hili, kujilinda, usiruhusu hizo stori ziingie moyoni. Lakini mara nyingi sana kwa wanawake, unavyoendelea kusikiliza stori za huyo kaka anavyokusifia, haki na kupenda, haki wewe, haki wewe, haki nini, hey, hey, anavyoendelea kukusifia ndivyo ambavyo na moyo wako unavyoendelea kutekwa kidogo kidogo, kwa sababu hisia za mwili wako zimeunganishwa na masikio. Ni tofauti na mwanaume ambaye hisia za mwili wake zimeunganishwa na kuona kwake. Mwokozi Yesu na atusaidie. Hisia za mwili wa mwanaume zimeunganishwa na macho. Kwa hiyo anachokiona ndicho anachokitendea kazi, lakini mwanamke anachokisikia ndicho anachokitendea kazi. Kwa sababu gani? Mwanamke asilimia 99.99 pengine au asilimia 75 ya maamuzi yake yanategemea hisia. Moyo wake una kitu kinachoitwa hisia. Yeye ni mlango wanasaikolojia wanasema na mlango wa sita sijui unaoitwa hisia. Kwa hiyo maamuzi mara nyingi, ndio maana wakati mwingine wanakuwaga na maamuzi kama ya kukurupuka fulani. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya maisha yao wanatumia hisia zaidi kuliko akili, na mwanaume hatumii hisia zaidi. Ndio maana mwanaume kufanya jambo la mhemko sio rahisi sana. Kufanya jambo la mhemko. Mwanamke sasa hapa mkagombana, hata kama ni mke wako mkagombana, yeye kutoka hapo nje akaanza kusema kwanza wewe una lolote wewe, hata watoto sio wako wako, ni kitu kinaweza kuwa cha kawaida tu. Lakini wewe mwanaume ni ngumu sana kuweza kufanya jambo kama hilo, kwamba eti mmegombana ukaanza kutoka hapo nje ukaanza kusema siri zake, ni ngumu mno. Ni ngumu mno. Huwa inafanyika lakini ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Wanaume hawatumii hisia. Ndio maana mara nyingi sana wanaume ni wazito kwenye maamuzi. Ngoja niseme tena, wanaume wengi ni wazito kwenye maamuzi. Hata unapohubiri injili kwao, unawahubiria injili, jamani unahitajika kuokoka, umwamini Yesu hivi na vile, mwanaume mpaka afanye maamuzi huwa ni muda mrefu, kwa sababu huwa si emotional, yeye hatumii hisia, hatumii mhemko. Lakini wanawake wanaweza kuwa wepesi, ni wepesi kushika na ni wepesi kuachia. Mwanamke akikwazika tu kidogo, kwa sababu tu mwenzake amesuka vizuri kuliko yeye, inaweza kuwa sababu ya kuacha kanisa. Hata tu kwa mfano akasema wanawake wengine wanakuja kanisani hawajapendeza, hiyo tu yani inaweza ikasababisha akaacha nini, akaliacha kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mhemko, yani anatumia hisia zaidi, kwani nimeonekanaje? Na wakati anaongea hakuwa anaangalia kando, alikuwa akinitazama, kwa hiyo ni mimi alikuwa ananilenga. Tayari mhemko umeshamharibia. Kwa hiyo mwanamke kila anachokisikia huwa mara nyingi kinamharibu zaidi kuliko mwanaume. Mwanaume kila anachokiona ndicho kinachomharibu zaidi kuliko kile anachokisikia. Ndio maana nataka niseme hivi, kabla sijaendelea, kabla hatujaenda kwenye kile kipengele, lakini niguse hivi kidogo. Ndio maana unaona dunia nzima asilimia kubwa ya wanawake, asilimia pengine zaidi ya 75 wanavaa robo tatu nusu ya uchi, robo tatu au nusu ya uchi. Kwa nini? Ili kuvuta, maana moyo wa mwanaume unakamatwa kwa kuona. Kuna vile unaelewa. Ndio maana unaona wanawake wengi wanavaa vibaya nusu uchi. Kwa nini? Anayetafutwa hapo sio mwanamke, anayetafutwa ni wewe mwanaume. Wewe kadri unavyoona dunia wanawake wanaendelea kuvaa vibaya, wanaotafutwa hapo ni wanaume. Takuja kukuambia kile kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, sawa sana vile ambavyo Roho Mtakatifu alivyonifunulia, lakini sio sasa. Ona, nimetaka uelewe hili kwamba kadri unavyoendelea kusikiliza stori za huyo jamaa, dada mmoja alikuwa ananiambia, mimi namsikiliza tu. Unamsikiliza tu. Mwanaume huwezi kumsikiliza mara mbili mara tatu, wewe ikiwa ni mwanamke alafu ukatoka salama, ni vigumu mno. Mwokozi Yesu natusaidie. Kama hutaki kweli kuwa naye, hutaki kweli kufanya hilo tukio, lazima ufanye jambo moja. Wewe akianzisha hizo story, kimbia.
Vinginevyo utakamatwa siku moja ambayo hujawahi kufikiria. Nataka niseme nawe nikwambie jambo hili. Angalia, ndio maana unaweza kukutana na mwanaume hana 50, hii tunazungumza kawaida ya kibinadamu, hana hela, sura buti ya jeshi, lakini ameopoa kimwana. Hey, hey. Kimwana malkia, kitoto kizuri kweli, amekiopoa. Kwa nini? Unajua sio kwa sababu ya nini? Ushawishi, anajua kuimba. Mwanamke anavyosikiliza yale maneno ya kusifiwa na kutakiwa kimapenzi, anavyosikiliza hisia za mwili wake zinaharibika. Kwa sababu hiyo anaweza kukamatwa na mtu yoyote wa level yoyote mahali popote kabisa, kirahisi, very simple. Mume wake anaweza kuwa ana hela na anamhudumia kwa kila kitu, each and everything, anafiti kwenye kila angle ya maisha yake. Hebu ukashangaa amekamatwa na mtu wa ajabu ajabu kabisa. Kwa nini? Story zinaweza kuamsha moyo wa mwanamke. Kwa hiyo Hawa hapa bila kujua anaendelea na story. Narudia tena, biblically, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa ni vizuri kuyaepuka mazungumzo mabaya. Yesu natusaidie. So nyoka anaendeleza story sasa. Hawa ameshasema, jamani, Mungu amesema haya matunda tusiale wala tusiaguse, tutakufa ujue. Ambia sikia, mstari wa 4 nyoka anakuja na story nyingine. Shetani, the devil was speaking in the serpent. Anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Yaani fikiria, Mungu amesema, yani hiyo hiyo shetani kazi yake huwaga ni kuyageuza maneno ya Mungu. Mungu amesema mtakufa mkila matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Alafu shetani anamwambia hakika hamtakufa. Mungu amesema hakika mtakufa. Yeye anageuza hakika hamtakufa. Kwa nini? Kwa sababu anataka kukamata watu. Nataka kusema na wewe, wako watu wengi sana ambao wanaibiwa hela zao kwa mistari ya Biblia kugeuzwa maana. Inageuzwa kwa tafsiri yake inageuzwa. Inageuzwa kwa maslahi ya watu na watu wanaibiwa hela zao. Kwa nini? Kwa sababu ama mtu mmoja nilimsikia siku moja, niko kwenye hais, niko tu kwenye daladala nasafiri, nilikuwa natoka Ngaramtoni, nilikuwa natoka Ngaramtoni Kwaidi pale na kuja mjini Arusha. Wakati niko pale kwenye ile hais, namsikia jamaa anaongea na simu, hello, hehe, unajua sikia nikwambie, kama hata tuma 100,000 hawezi kabisa kufunguliwa, hatafunguliwa kabisa. Ehe. Nikatega sikio vizuri, natamani nichungulie nione namba ya huyo mtu aliyepigiwa ili walau nikopi kichwani nikampigie baadaye, nimwambie wewe unadanganywa. Sasa bwana akawa amebana simu yake vizuri. Sasa anaongea, anambia, unajua nikwambie kitu, ama atatoa hiyo 100,000, maombi hayawezi, yani haitamsaidia kabisa, kama hawezi kufunguliwa kabisa. Ambia kwa nini? Ambia ni kama sasa, akawa anamuuliza sasa, kama sina hiyo hela inakuaje? Akamwambia sikia, neno la Mungu linasema kwamba yeye anawapatiliza waovu, anawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha nne. Hamalizii neno cha wanichukiao, halimalizii. Wewe mstari unageuzwa, mtu anapigwa hela. So shetani hapa anageuza maneno ambayo Mungu ameyazungumza, anamwambia hakika mtakufa. Anasema hapa, amesema mstari wa 17. Tazama sura ya pili mstari wa 17, anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Na hapa nyoka anasema hakika hamtakufa. Shetani amekuja na mbinu nyingine, hakika hamtakufa. Kwa nini anasema? Angalia mstari wa 5. Sema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Shetani ya mguu mmoja. Sikia. Tazama kitu ambacho kinatokea hapa kwa Hawa. Hawa anaambiwa Mungu anajua hakika mtakufa, kwa sababu Mungu anajua siku mtakapokula hayo matunda mtafumbuliwa macho. Ningemuuliza mimi, ningekuwa ndio Hawa, ningemuuliza ai, ama unadhani sikuoni? Ninakuona, ninakuona, kwa macho yangu yanaona. I can see you serpent, I can see you, nakuona wewe ndio huyo hapo nyoka, nakuona hey, kabisa ng'ombe, nakuona. Lakini badala yake Okay, tutakuwa kama Mungu. Sasa tunajiuliza, jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Wakati Mungu anapomtengeneza mtu anasema tumuumbe kwa sura yetu. Tumesoma sana kuangalia sana kwa sura yetu, kwa mfano wetu, yani kabisa kwa hakuna tofauti, tumetengenezwa hivyo. Kwa hiyo alitakiwa mwambie, sikia, tangu mwanzo tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo tunafanana na yeye, tunataka kufanana naye nini tena? Kwa hiyo alichokuwa anakifanya hapa nyoka, naomba usikilize vizuri. Alichokuwa anakifanya shetani ndani ya nyoka ni kumuondoa Hawa. Tuko sawa sawa? Kumuondoa Hawa kwenye ule uelewa na kukubali kile cha kwanza. Sikia, kumuondoa Hawa kwenye kufanana na Mungu, sasa akafanane na utofauti, awe tofauti. Sasa utukufu wa Mungu muondokee. Kwa anachokifanya ni kufanya hivi, jamani, Mwokozi Yesu na atusaidie sana, ni kumfanya Hawa si tu kujua mema, ayajue na mabaya. Alitakiwa amwambie, wewe unasema tutajua mema na mabaya. Hatuna haja ya kuyajua mabaya, tayari tunayajua mema. Mabaya tunayajua ya nini? Tuna haja gani nayo? Ni kama mtu mmoja niliwahi kumwambia, kuna watu wanafundisha demonology, mimi sijakataa, lakini najiuliza, are you teaching me about demonology? Am I going to hell? Ndio najiuliza, unanifundisha kuhusu elimu ya mapepo, kuhusu mapepo, unanifundisha kuhusu mapepo, unazungumza nimefunuliwa kuhusu mapepo, na kuuliza umefunuliwa na unanifundisha kuhusu mapepo, unasoma na hivi vitabu vya majini na nini, unanifundisha kuhusu mapepo na kuuliza, kwani mimi naenda kuzimu? Niko na mpango wa kwenda kuzimu? Kwani sina mpango wa kwenda kuzimu? So na haja gani ya kuwajua ili iweje? Sina story na wao, sina kazi na wao, na wajua ili iweje? Nilicho nacho ni kwamba mimi nina jina la Yesu aliye hai na utukufu wa Mungu unatembea na mimi. So wherever I am, kama kuna mapepo nakemea ni kwa jina la Yesu. Hakuna, sina habari ya kuwajua wanatendaje kazi, nisaidie nini? Kwa hiyo Hawa anatolewa kwamba ani ajue tunajua mema. Angetakiwa mwambie tunajua mema, hatuna haja ya kuyajua mabaya ya nini, atusaidie nini mabaya? Yana kazi gani na sisi? Kwa hiyo sasa Hawa anaingizwa kwenye mtego wa kutaka kujua na mabaya. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya shetani kupitia nyoka ni kumuondoa Hawa kwenye kuyajua mema, ajue na mabaya. Ili weje amuondoe kwenye kuyajua mema, ayajue mabaya. Mwokozi Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni kumpotosha Hawa kimtazamo. Nataka ujue jambo hili. Sikia mwanadamu, kinachokusumbua, kinachokuletea shida ni kile unafahamu. Elimu iliyo ndani yako ndio inayokuletea shida. Ngoja nikupe huu mfano. Hivi sasa hivi hapa tukisema 1 jumlisha 1 lazima utaniambia ni 2. Lakini nikuulize swali, ungekuwa hujawahi kwenda shuleni wala hujawahi kukaa kwenye dunia yenye elimu kama hii, tukawa tumetengeneza mfumo wetu, 1 jumlisha 1 inakuwa 11. 1 jumlisha 1 ni 11. Nani angebisha? Nani angekataa? Lakini sasa nikwambia 1 jumlisha 1 ni 11, utaniambia umekosea. Tena kama ni mwalimu na viboko unanichapa. Kwa nini? Kwa sababu ya kile unajua. Ni kile unajua ndio kinakuendesha. Nataka kusema na wewe mwanadamu, kile unafahamu ndicho kinachokuendesha. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza, yaani uhakikishe unachokijua ni kile chema, mabaya achana nayo. Maana kuna watu wanatumia ili andiko la Yohana kwenye waraka wa Yohana anaposema wapenzi jaribuni kila nafikiri ni kwenye waraka wa Yohana nafikiri anaposema jaribuni, kama sio hivyo ni kwenye nyaraka za Paulo anasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Kwa hiyo unataka ujaribu kila kitu, na bangi na nini na zinaa na uasherati, unataka ujaribu kila kitu, alafu baadaye haya jema litakuwa lipi katika hayo yote? Jema litakuwa lipi ili ulishike? Nisikilize, mtu mmoja akaniambia, wewe ulishawahi kuishi maisha 1 2 3? Nikamwambia hayo sijawahi kuishi, nimeishi maisha ya dhambi zingine. Akaniambia, sasa wewe umeokoka nini? Sasa utawasimulia nini wajukuu? La, kwani lazima niwasimulie mabaya? Na natakiwa niwasimulie mazuri. Mabaya hawana sababu ya wao kujua, hawana sababu ya kusikia mabaya. Hawana sababu ya kusikia mabaya babu yao. Hawana sababu, wana sababu ya kusikia mazuri ya babu yao. Mwokozi Yesu na atusaidie sana. So Wakati Hawa anageuzwa mtazamo, nataka nikusisitize tena ndugu yangu mpendwa, ya kwamba kile unajua ndicho kina drive maisha yako, hicho ndio kinachokuendesha, hicho ndicho kinachokupeleka. Na ndio maana shetani anahakikisha kwamba anaweka karibu mambo yote wazi, ili kila mtu ayaone, ayasikie, ayajue. Kwa nini? Ili aweze kuyaendesha maisha ya watu. Mwokozi Yesu na atusaidie sana. Narudia tena mpendwa, ujue ya kwamba kinachowaendesha watu ni kile wanajua. Elimu iliyo ndani yako ndio inakusumbua. Na ndio maana Yesu anataka kuiondoa elimu mbaya ya dunia hii, aweke elimu ya kwake, elimu ya Mungu ndani yetu, ili tuweze kushinda. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anaambiwa utajua, hakika hamtakufa. Yaani ni kama anamwambia Mungu anawaonea wivu. Mungu anawaonea wivu, maana anajua mkila tu mtafanana na yeye. Sasa tungejiuliza, jamani, tayari tunafanana na yeye, tunataka nini tena? Kwa hiyo anajaribu kushawishi kwa namna yoyote ile, anashawishi, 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 na mwisho wa siku mwanamke anaingia kwenye mtego. Yesu na atusaidie sana. Mimi naamini nyoka hakuja mara moja, kwamba alikuja tu mara moja na Hawa akala tunda. Hapana, mimi naamini alikuja mara ya kwanza, walipopiga hizo story akaenda akanyamaza na mambo yake, hakumwambia Adamu. Kama nilivyosema juzi, hakumwambia Adamu. Akaenda tena siku ya pili akapiga story, hakumwambia Adamu. Mpaka siku ile, na hata alipokula tunda hakumwambia Adamu. Narudia tena, hata alipokula tunda, maana mimi naamini kitu kimoja, Hawa hakula tunda lile siku ile alipokula Adamu, hapana, lazima alikula baada ya muda. Alishakula nyuma, lakini baadaye ndio akamshawishi na Adamu naye akala. Jamani, Mwokozi Yesu natusaidie sana. Mstari wa 6 anasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Sasa tunajiuliza, naomba usikilize vizuri ndugu yangu, ule mti ulikuwepo tu siku zote na Adamu na Hawa waliuzunguka, hakukuwa na shida. Walipalilia chini yake, matunda yake hata hawakutaka kuyagusa, wanapalilia wanakimbia, wanaondoka. Lakini leo hii mwanamke anauona mti ule unafaa kwa chakula, tena unatamanika, unafaa kwa maarifa. Mwokozi Yesu natusaidie. Ni nini kinatokea hapa? Yale mazungumzo mabaya kati yake yeye na nyoka yameharibu moyo, yameharibu tabia na mwenendo wa Hawa. Kwa wakati wamejadili, wamejadili, Hawa akageuza macho. Alipotazama kwa mara ya pili akaona utofauti. Kwa nini? Tabia ya moyo wake imeshaharibika, elimu iliyoingia ndani yake tayari imepindua mambo, mambo yamegeuka. Narudia tena, what you know, kila unajua ndicho kinachoendesha maisha yako. Unataka au hutaki, unajua ama hujui, lakini ndivyo ilivyo. Ile elimu iliyo ndani yako ndio inaendesha maisha yako. Leo hii una ujasiri, kama nikichukua huu mti mmoja hapa nikauweka hapa nikaleta na mwingine, tukipiga sawa sawa pale inakuwa 2, sio 11. Kwa nini? Ndivyo ulivyofundishwa na ndivyo unavyojua. Na hata ungeambiwa hapana, sasa hivi imebadilika ni 11, utasema haiwezekani, bado utabaki pale pale. Kwa hiyo wakati Hawa ameshasikiliza, yani kabla hajasikiliza ule mti haufai kula, lakini baada ya kuwa amesikiliza tayari ule mti unatamanika na unafaa kwa chakula. Sio kama unaelewa? Narudia tena, kabla hajasikiliza maneno ule mti haufai. Ndio maana nenda kamuulize mama yako, nenda kamuulize hata dada yako, umuulize eti aliyeolewa, umuulize eti wewe ilikuwaje ukaolewa na huyu mtu mwenye sura ngumu hivi? Mimi hata kwanza sikutegemeaga kabisa atanioa, nilimkataa to the extent. Nilimkataa paka, nilimkataa kabisa. Sasa ilikuwaje? Atakwambia na mimi nilijikuta tu ghafla nimeshangaa tu na mimi nimeshakubali nimeolewa. Kwa nini? Mazungumzo kati yao, the way wanazungumza ni the way wanatengeneza ukaribu, na the way mnatengeneza ukaribu ni the way tabia yako inaharibika. Narudia tena, the way mnazungumza, kadri mnavyoendelea kuzungumza ndivyo ambavyo mnatengeneza ukaribu, na kadri mnavyotengeneza ukaribu ndivyo na mwenendo na tabia yako ndani yako inavyoendelea kuharibika. So ni muhimu kuwa makini, muhimu kuwa makini sana. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. Umakini unahitajika. Kwa hiyo Hawa anakamatwa kirahisi kwa maneno, wala hata hakulazimishwa. Sikia, nataka ujue jambo hili kwamba mwanadamu anaadhibiwa kwa maamuzi ya moyo wake, na mwanadamu anasamehewa kwa maamuzi ya moyo wake. Narudia, mwanadamu anahukumiwa kwa maamuzi ya moyo wake. Mwanadamu huyo huyo anaokolewa au anasamehewa kwa maamuzi ya moyo wake. Neema ya Mungu ni nzuri, lakini haina kazi kama hujafanya maamuzi ya kuishi neema. Neema ya Mungu ni nzuri na ni kuu na tunaihitaji, lakini haina kazi kama hujafanya maamuzi ya kuishi neema. Mwokozi Yesu na atusaidie. Wacha tukapata nafasi ya kuomba asubuhi ya leo. Natamani tuendelee kuomba. Muombe Mungu. Tunaomba mambo haya. Muombe Bwana akupe neema ya kuishi kwa ajili yake, lakini namba 2, muombe Mungu akulete karibu naye, ukae karibu naye, ukae uweponi mwake, ukae uweponi kila wakati, kila majira, tukae ndani ya uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina lenye nguvu la Yesu, Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Baba, tunasema asante kwa sababu ya wakati huu. Alfajiri ya leo Bwana, tuko mbele zako tena katika wakati huu. Mungu mwenye haki, tukisema asante kwa sababu ya neema yako ya pekee. Baba, tunaendelea kuhitaji sana hiyo neema ya Bwana iendelee kuwa juu yetu kwa wingi na kwa viwango vya juu zaidi. Kwa kuwa Baba, hakuna tuwezalo peke yetu isipokuwa ni wewe unatenda ndani yetu. Basi wakati huu Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakutukuza tena Mungu mtakatifu, ninakuinua Baba, ninakuomba na kukusihi sana Bwana kwamba neema yako na iwe juu yetu tena kwa mara nyingine. Baba yetu, tunaomba Bwana kwamba Roho wako Mtakatifu akawe ndani yetu. Baba, tunaomba neema yako iwe juu yetu, e Bwana mabwana, ili Mungu mtakatifu katika hiyo neema, Mungu mwenye haki, tukaweze kuendelea mbele. Baba, tukaweze kuwa kile ambacho unakitaka. Kristo Yesu Mwokozi, na kuomba, tunaomba neema yako e Bwana, maana ndani ya neema kuna uwezesho, maana ndani ya neema kuna kushinda, maana ndani ya neema kuna kustahilishwa, ndani ya neema ya Bwana kuna kusamehewa, ndani ya neema ya Bwana kuna kukubalika, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunaomba neema yako na iwe juu yetu alfajiri ya leo, mfalme wa utukufu. Baba, tunaomba neema yako iwe juu yetu tena kwa mara nyingine Bwana na kwa viwango vingine. Baba, tunaomba neema yako na iwe juu yetu tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lenye nguvu, mamlaka na utukufu mwingi la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana mabwana, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu na uwe pamoja nasi tena wakati, majira, sana dakika hizi. Mungu mtakatifu, tunakuhitaji wewe Bwana mabwana, kwamba uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakuomba Baba, naomba Bwana ukadhihirike ndani yetu kwa namna ya pekee, mfano wa utukufu. Bwana wangu na baba yangu, katika jina lenye nguvu tena la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Bwana wangu, ninakuomba neema yako na iwe juu yetu tena alfajiri hii ya leo mfalme. Bwana, tunahitaji neema yako Baba, tunahitaji neema yako mfalme. Baba, tunakuhitaji wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina lenye nguvu la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuhitaji kabisa. Tunaomba neema yako Mungu mtakatifu na iwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, nimekuja kwako mtakatifu nikikusihi kwamba Bwana, tunaomba neema yako na iwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunaomba neema yako na iwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema yako e Bwana mabwana ikawe juu yetu tena Bwana, hata wakati huu katika jina la uweza, mamlaka na nguvu la Yesu Mwokozi na nguvu zetu. Baba, tunaomba neema yako e Bwana na iwe juu yetu katika jina la Yesu. E Bwana wangu na baba yangu Jehova, tunaomba kukubalika mbele zako Mungu mwenye haki, ukatukubali e Bwana. Baba, tunaomba kukubalika mbele zako Mungu mtakatifu, akatupe kibali machoni pako Mungu mwenye haki. Baba, ukatukubali e Bwana. Alfajiri ya leo tumekuja kwako Mungu mwenye haki, tunaomba kwamba Bwana ukatupe kibali tena machoni pako Mungu mtakatifu. E Bwana mabwana, tunaomba kibali kwako kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. E Bwana Baba, tunaomba kibali Baba, tunaomba kibali katika jina la Yesu. E Bwana wangu, tunaomba ukatukubali Baba, tunakusihi Mungu mwenye haki, Mungu mwenye uweza na mamlaka. Baba, tunaomba neema yako Bwana katika alfajiri ya leo. Baba, tunakusihi e Bwana, tutengeneze mtu mmoja mmoja vile utakavyo wewe mwenyewe e Bwana. Baba, ndivyo ukatutengeneze mfalme Bwana wangu nakuomba ukatutengeneze Bwana wangu Baba, tufinyange kabisa vile utakavyo kwa jina lenye nguvu la Yesu. Bwana wangu nakuomba ututengeneze vile inapendeza machoni pako, hivyo ndivyo ukatutengeneze Mungu mtakatifu Bwana, hivyo ndivyo ukatutengeneze Mungu mwenye haki, hivyo ndivyo Bwana ukatuunde utakavyo katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo. Baba, tutengeneze vile upendavyo, vile unavyotaka mwenyewe Mfalme. Baba, ukatutengeneze Bwana mapana Baba, tukawe tokeo halisi la kazi ya msalaba, tukawe kile ambacho Bwana ulikubali kukifia msalabani. Bwana, tupe kuwa tunda halisi la kazi ya msalaba. Bwana Yesu Kristo Mwokozi, unapotutazama Bwana duniani, ukitutazama Bwana wangu Baba, uone ubora wa kazi yako msalabani katika jina la Yesu. Uone sababu ya kujivunia, uwe na sababu ya kujivunia kwa kutuweka duniani Bwana, kwa kutuweka duniani Mungu mwenye haki. Baba, uwe na sababu ya kujivuna ya kwamba umetuweka duniani kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu Bwana, kuomba ukatutengeneze kwa namna ambayo sio ya kawaida. Fahame Bwana, tutengeneze upendavyo. Bwana, tuwe kile ambacho ulikikusudia, tuwe kile ambacho ulikubali kukitengeneza msalabani, kile ambacho Bwana kwa ajili hicho ulikufa msalabani, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, mimi nakuomba sana ya kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana Baba ukazungumze nasi Baba, tutengeneze katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi Mfalme Bwana, mwamba na nguvu zetu, ninakuomba Bwana mabwana, katika jina la Yesu Baba, umba jambo jipya ndani yetu, umba jambo jipya ndani yetu, tengeneza jambo jipya ndani yetu. Bwana wangu na baba yangu, nakuomba, hapana, hatukubali kuwa watu wa kawaida, hatukubali kuwa watu wa kawaida. Yesu nakuomba pindua hali ya mambo. Yesu nakuomba geuza hali ya mambo. Yesu nakuomba pindua hali ya mambo ndani yetu, Bwana mabwana. Yesu geuza Bwana, fanya mapinduzi makubwa, tutengeneze upendavyo. Yesu ukatukuzwe kwa sababu ya kuishi kwetu duniani. Yesu ukainuliwe kwa sababu umetuweka duniani. Yesu ukatukuzwe katika jina la Yesu aliye hai. Mwokozi Yesu nakuomba Baba, tutengeneze Baba, tupe kukuishia wewe Bwana Baba, tuwe faida yako duniani katika jina la Yesu. Bwana wangu na baba yangu, na kwa Bwana ukatupe kwa furaha yako Mungu mwenye haki, Bwana wangu na baba yangu, katika jina lenye uweza na mamlaka, Mungu mwenye utukufu mwingi. Yesu nakuomba Bwana ukatutengeneze Baba, tupe kukuishia Kristo, tupe kukuishia wewe Bwana, katika jina la Yesu Mwokozi, naomba tutengeneze. Yesu nakuomba finyanga upya. Yesu nakuomba tengeneza upya ndani yetu Bwana, pakawe mahali pako pazuri ambapo wewe Bwana wangu unapenda kwamba tukae, mahali ambapo unapenda kukaa, mahali ambapo unapenda kutukuzwa humo. Yesu nakuomba Bwana ukatutengeneze Baba, tupe kwa furaha ya moyo wako katika jina la Yesu Mwokozi wa ulimwengu, nakuomba tutengeneze Bwana wa Bwana. Alfajiri ya leo tunaomba Bwana ukatutengeneze. Yesu tutengeneze. Yesu tupe kukufurahisha wewe Bwana Baba, ukafurahishwe na kuishi kwetu duniani katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo. Bwana wangu na baba yangu, mimi nakuomba sana kwamba Bwana wangu katupe kuwa kile ambacho ulikitarajia baada ya kazi ya msalaba, tupe kuwa kile ambacho ulikitarajia katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, Mfalme wa utukufu, tunakuomba Baba kwamba tuwe kile ambacho ulikitarajia Baba, wala tusio tofauti. Bwana Yesu tutengeneze, Yesu tutengeneze. Hakikisha ya kwamba unatukuzwa kwa sababu ya kuishi kwetu Baba. Nakuomba na kusihi mno kwamba uhakikishe unatukuzwa Baba, uhakikishe unatukuzwa Bwana, kuishi kwetu iwe ni faida yako Baba, wala sio yetu. Uwe unafaidika wewe Yesu, ufaidike kwa sababu ya kuwepo kwetu duniani. Yesu utukuzwe kwa sababu ya kuwepo kwetu duniani. Tupe kuwa faida yako duniani, tupe kuwa furaha yako Bwana Yesu, tutengeneze, tupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana. Baba yangu na Mungu wangu nakuomba, hai Bwana, nitengeneze, hakikisha ya kwamba unatukuzwa kwa sababu ya kuishi kwangu Bwana, wala usikubali kwa namna yoyote. Naomba Bwana wangu na baba yangu nitengeneze, haitajalisha hata kama kwenye kunitengeneza kwamba nitakuwa ninaumia ni sawa, lakini Bwana wangu niwe kile unachokitaka wewe, niwe ile faida yako kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nakuomba, kazi ulifanya wewe msalabani, wewe ndio unapaswa kufaidika, wewe ndio unapaswa kufaidika kwa jina la Yesu aliye hai. Nakuomba ya Bwana mabwana kwamba ukanipe kuwa faida yako duniani. Yesu nipe kuwa furaha yako duniani. Yesu nipe kuwa shangwe ya moyo wako. Bwana, iwepo sababu ya wewe kufurahia kwa sababu ya kuishi kwangu duniani katika jina lenye nguvu la Yesu. Bwana mwamba, Mwokozi na nguvu zangu, ninakuomba sana Yesu, unda jambo jipya. Yesu tengeneza kitu kipya katika jina lenye nguvu la Yesu. Bwana wangu na baba yangu mpendwa, omba omba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu ninaomba, fanya matengenezo, fanya matengenezo ndani yangu Baba, Niwe kile ambacho ulikikusudia, kile ambacho kwa ajili ya hicho Bwana ulikubali kufa msalabani, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, tengeneza, tengeneza. Yesu, nakuomba unda jambo jipya ndani yangu. Yesu, niwe furaha yako. Yesu, uwe na sababu ya kufurahia, uwe na sababu ya kujivuna kwamba umeniweka duniani kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, ukafurahishwe na kuwepo kwangu duniani. Yesu, naomba Bwana unipe neema niwe furaha yako, niwe furaha yako e Bwana. Bwana wangu, nakuomba mwili uwe Bwana, kwa mwili huu utukuzwe, kwa mwili uwe Bwana ukatukuzwe, mwili uwe Bwana uwe faida yako, uwe Bwana ukakupe sifa, ukatukuzwe kwa sababu e Bwana ya mwenendo. Yesu, naomba Bwana fanya matengenezo mapya katika jina la Yesu. Naomba Bwana unda jambo jipya. Yesu, nakuomba tengeneza mtu mmoja mmoja. Bwana, wako watu mbalimbali ambao sasa wanaomba. Yesu, nakuomba wakumbuke Roho Bwana, nakuomba dhihirika kwao Bwana, ukafanya matengenezo katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakuomba unakafanya matengenezo, tengeneza Bwana na uumbe jambo jipya ndani yetu e Bwana mabwana, katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana wangu na baba yangu, ninakuomba unda jambo jipya. Yesu, tupe kukupendeza Baba, nakuomba tupe kukuishia wewe, tupe kukuishia wewe Bwana Yesu, tupe kukupendeza ukafurahishwa na kuishi kwetu duniani Baba. Kwani uhuzunike wakati ulikubali kumtoa mwanao? Kwani uhuzunike? Yesu, nakuomba usihuzunike kwa sababu tupo Baba, usihuzunishwe kwa sababu ya kuwepo kwetu duniani, lakini moyo wako ukafurahishwe Bwana Yesu, upate sababu ya kujivuna kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakuomba utengeneze, maana wewe ndio unajua vile ambavyo ukitutengeneza tutakuwa faida kwako. Baba, nakuomba kama ulivyomtuma Yeremia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 18 kwamba nenda nyumbani kwa mfinyanzi ukamuone mfinyanzi anavyofanya kazi yake. Alipomtazama akaona anafanya kazi yake kwa magurudumu, chombo kilipoharibika mkononi mwake akakivunja na kukitengeneza upya. Yesu, nakuomba Bwana, tengeneza upya ndani yetu ya Bwana, tukawe kitu kipya. Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, Baba, ukafurahishwe na kuwepo kwetu. Baba yangu na Mungu wangu, naomba kazi yako msalabani sio kama bure juu yetu, lakini Bwana wangu iwe na matokeo makubwa, iwe ni faida na furaha kwako katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi, nakuomba Baba ukajitukuze. Baba, naomba ujitukuze. Yesu, usinyamaze. Yesu, usitulie. Baba, nakuomba sana ukatutengeneze. Yesu, finyanga Baba, ufurahishwe na kuishi kwetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, mimi nakuomba Baba ukafurahishwe Bwana kuwepo kwetu duniani katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, nakuomba Bwana ukatutengeneze. Yesu, tunakuhitaji wewe. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuhitaji mno, tunakuhitaji sana wewe katika jina la Yesu. Baba, nakuomba tuvute kwako Baba, tuweke karibu nawe. Bwana wangu, ulitimize neno lako kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 14:23 kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake, kama ulivyosema ya kwamba sisi miili yetu ni hekalu lako. Baba, nakuomba ukae ndani yetu. Baba, nakuomba ukae ndani yetu Bwana, ukae ndani yetu na tukae ndani yako. Tuvute kwako e Bwana. Baba, tuvute kwako, tuwe karibu na wewe zaidi e Bwana, katika jina la Yesu. Tukukaribie zaidi, tukae karibu na wewe zaidi Yesu, tuvute kwako Baba, tukae ndani yako na wewe ukae ndani yetu katika jina la Yesu. Nakuomba tafadhali Mfalme, e Bwana wangu, nakuomba, ninamaanisha naomba Bwana Yesu, tengeneza, nakuomba Mungu mtakatifu. Bwana wangu, ninakuomba sana kwamba tulete kwako katika jina la Yesu Mwokozi, nakuomba Baba tutengeneze, Baba tupe kukuishia Yesu, tupe kukuishia katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi wa ulimwengu, Baba yangu na Mungu wangu, naomba tutengeneze. Bwana Yesu, tuunde tena kwa upya. Bwana Yesu, tutengeneze upendavyo. Bwana Yesu, tupe kukufurahisha wewe. Bwana Yesu, naomba utupe kuishi kwako. Baba, nakuomba tuvute kwako. Oh Bwana wangu, nakuomba tuvute kwako. Baba, tunakuomba utujaze Roho Mtakatifu. Baba, tunakuomba utujaze Roho Mtakatifu na uwepo wako Bwana utembee nasi, utukufu wako Bwana utembee nasi. Baba, tujaze kwa Roho Mtakatifu, tujaze kwa Roho wako Mtakatifu e Bwana. Baba, tukajae, tujae Roho Mtakatifu ndani yetu e Bwana kwa namna ya ajabu.
Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tupe kujaa Roho Mtakatifu e Bwana. Baba, tujaze kabisa. Mungu Mtakatifu, katupe neema. Toe Bwana, tujae Roho Mtakatifu, ukatupe kuishi humo, ukatupe kujaa Roho Mtakatifu e Bwana, na tuishi katika Roho e Bwana, ukatupe kuishi uweponi mwako katika jina la Yesu, majira na nyakati zote tupe kukuishia we Bwana Yesu. Tunakuomba tupe kukaa uweponi mwako, tupe kudumu uweponi mwako Bwana wangu. Baba, ninakuomba sana Mungu Mtakatifu e Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, naomba Bwana Mungu Mtakatifu kafanya jambo jipya. Baba, tutengeneze, tupe kuwa furaha yako Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu. Baba, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu e Bwana. Baba, tukajae Roho Mtakatifu akae ndani yetu, akae ndani yetu e Bwana. Baba, tunaomba kujazwa, tunaomba kujaa zaidi, tunaomba kujazwa tena, oh, kwa jina la Yesu. Roho Bwana, tunakuomba Baba ukatujaze, tunaomba kujaa Yesu, kae ndani yetu, Roho Mtakatifu kae ndani yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Bwana, tunaomba ukae ndani yetu, ukae ndani yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, naomba neema yako asubuhi ya leo Baba, nakuomba ukatengeneze, fanya jambo jipya. Roho Bwana, tunakuomba ukatamalaki ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, nakusihi sana Mungu Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana tunakuhitaji wewe Baba, tunaomba neema yako Mungu Mtakatifu, Bwana wangu Mwana Mungu uliye hai Baba, tunamhitaji Roho wako Mtakatifu ndani yetu akae Baba, pakae mahali pazuri. Yesu, nakuomba ufanye makao ndani yetu we Bwana. Baba, tujaze kwa Roho Mtakatifu, tukajae kabisa majira na nyakati zote. Roho wako Mtakatifu akabubujike ndani yetu, ndani yetu Bwana, ikabubujike mito ya maji yaliyo hai ndani yetu Bwana, ikabubujike mito ya maji yaliyo hai. Bwana Yesu, nakuomba ndani yetu Bwana ikabubujike mito ya maji yaliyo hai. Roho Mtakatifu ndani yetu akatawale na kutamalaki kwa jina la Yesu. Bwana, wewe msemaji wa mwisho kwa maisha yetu. Roho Bwana, tunakuomba Baba ukaseme nasi, tunakuomba Bwana. Baba ukajidhihirishe, Baba ukajitukuze katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba Baba ukajitukuze. Roho Mtakatifu nakuomba ndani yetu Bwana, ukae, ukae ndani yetu Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu, Mwokozi na mwamba na nguvu zetu. Yesu, tunaomba neema yako e Bwana, neema yako e Bwana, tujaze kwa Roho Mtakatifu. Tunaomba nguvu zako, tunaomba nguvu zako, tunaomba nguvu zako Yesu, zikadhihirike ndani yetu, zidhihirike ndani yetu nguvu zako e Bwana, ndani yetu zikadhihirike kwa namna ya pekee kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, isiwe kawaida, isiwe mazoea, isiwe kama tumezoea, isiwe vile ilivyozoeleka, lakini Roho Bwana kuomba, fanya mageuzi makubwa, fanya mapinduzi makubwa ndani yetu e Bwana Yesu. Nakuomba tafadhali usinyamaze e Bwana, unanyamazaje? Yesu nakuomba tujaze kwa nguvu zako, tujaze Roho Mtakatifu na nguvu zako. Roho Bwana, tunaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana mabwana, tunaomba neema yako Mfalme aiwe juu yetu e Bwana. Roho Mtakatifu ukazungumze nasi Baba, tunakusihi ukatuonekanie Baba, tunakusihi ukajidhihirishe ndani yetu Baba, tunakusihi ukaonekane ndani yetu katika jina la Yesu. Acha uweza wako Bwana uwe dhahiri ndani yetu Mfalme. Naomba Roho wa Bwana e Bwana ndani yetu pakae mahali pako pazuri ambapo wewe unapenda kukaa katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana Baba ukazungumze nasi Baba, ukatutengeneze Yesu, tunaomba neema yako Bwana Baba katika jina la Yesu. Majira haya Bwana wako watoto wako ambao maeneo mbalimbali saa hii e Bwana, wale ambao inawezekana wako mbali mikoani wakifuatilia kwa njia ya Facebook, wako na mahitaji mbalimbali. Yesu ninakuomba wewe Bwana Mungu Mtakatifu nakusihi e Bwana, wengine wamepiga magoti saa hii kwa sababu miili yao kuna mahali wanaumwa. Bwana Yesu nakuomba, Baba yangu nakusihi Mungu Yesu nakuomba, nakuomba e Bwana, nyosha mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye mamlaka, naomba ukawaguse katika jina la Yesu mahali walipo e Bwana Yesu, nakuomba ukawaguse. Wako wengine wako hapa e Bwana, wameweka mikono yao mahali wanaumwa. Yesu nakuomba dhihirika kwao kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba e Bwana, waliye mgonjwa weke mkono mahali panauma katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba Ya huo mwili, tembea ndani yake kwa jina la Yesu. Fanya operation, fanya operation, fanya operation, fanya operation, ukakuse, ponya huo mwili, ponya huo mwili, ondoa magonjwa hayo, ondoa mateso hayo. Yesu nakuomba ukauponye huo mwili kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu ninaomba ponya, e Bwana, ondoa hayo mateso, ondoa huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Ameteseka kwa muda, Yesu nakuomba ponya leo, ponya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaomba uzima wako uingie ndani yake, akaupokee katika jina la Yesu. Mkono wako ulionyoshwa wenye uweza na mamlaka, naomba e Bwana ukamguse na kumfungua kwa jina la Yesu. Baba, nakuomba, wengine wako sahi wanaomba, e Bwana, kuna shida mbalimbali kwenye maisha yao. Baba, nakuomba ukawasaidie, ukawaguse wale wenye changamoto za kiuchumi, wakumbuke Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana. Yesu nakuomba ukawaguse na kuwafungulia milango. Yesu nakuomba ukawatetee kwa jina la Yesu. E Bwana, wape kazi, wape kazi wanaotafuta kazi, wenye kutafuta, e Bwana Yesu wapatie. E Bwana, maana umesema oh, kila aonaye kiu aje kwako anywe. Ni pamoja na habari ya Roho Mtakatifu na mahitaji mengine yote. Yesu nakuomba Bwana, kumbuka watoto wako wanakulilia. Naomba Bwana usinyamaze katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, wale wenye mahitaji mengine, mahusiano yao yamekuwa shida, ndoa zimekuwa tatizo. E Yesu nakuomba ingilia kati, ukazigange hizo ndoa, ponya hizo ndoa kwa jina la Yesu. Wengine Bwana ni wachumba, wanagombana kila mara. Yesu watetee, pita katikati yao, ponya e Bwana ya mahusiano yao, ikiwa ndivyo umetaka wewe e Bwana, ikiwa ndiye ambaye umewakusudia kishetani anawavuruga. Yesu naomba ukawafungue, waponye Bwana kwa jina la Yesu. E Bwana, wako wengine saa hii Bwana wanaomba sasa, watoto wao imekuwa changamoto mashuleni. Baba nakuomba gusa, ulisema watoto wetu watafundishwa na wewe Bwana, iko wapi ile nidhamu, iko wapi ile neema ya kufanikiwa juu yao? Naomba iwe juu yao sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Bwana kuomba ukaonekane kwa jina la Yesu. Ninaombea watoto wawe na mabadiliko makubwa. Yesu ukajitukuze kupitia maisha yao kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu naomba ukajionyeshe. Yesu nakuomba, wako watu wako ambao ni watumishi wako wazuri, lakini wamekosa mpenyo, kuna shida inawasumbua, kumekuwa na vikwazo mbalimbali, na wengine Bwana kuna vidhambi vinakataa kuondoka kwenye maisha yao. Leo washindie, wape kushinda, wape kushinda kwa jina la Yesu. Bwana ukawape, ukaweponi mwako kwa jina la Yesu aliye hai. Wale ambao wanashindanisha, wale ambao wanapingwa na nguvu za giza zimewazidi, zimewalemea, kwa jina la Yesu aliye hai, washindie wachungaji hao, washindie wachungaji, ukawafungue kwa jina la Yesu aliye hai, watetee, fungwa waliofungwa, macho ya mioyo yao yametiwa giza. Bwana liondoe giza, angaza nuru ndani ya mioyo yao, angaza nuru yako tena ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakuomba ukajitukuze Bwana Yesu katika jina lenye nguvu la Kristo Yesu. Bwana mwamba, Mwokozi na nguvu zetu. Yesu naomba ukajitukuze. For the glory of your name, our Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. Unaweza kuweka hitaji lako hapo kwenye hiyo namba. Tuma hitaji lako, tutaliombea. Mungu akubariki sana. Nikutakia wakati mzuri. Neema ya Mungu iendelee kuwa juu yako unavyosafiri kwenda kazini na kurudi. Kwa wewe ambaye uko off nyumbani, endelea kukaa ndani ya uwepo wa Mungu. Wewe ambaye unaenda kazini, endelea kukaa ndani ya uwepo wa Mungu. Wakati wowote, mahali popote, endelea kudumu ndani ya uwepo wa Mungu. Kristo Yesu na akubariki, ukaendelee kushinda katika jina la Yesu. Amen. Bwana akitupa neema, tutaonana siku ya Jumatatu tena alfajiri hapa. Mungu akupe neema zaidi katika jina la Yesu.